Kati ya sold out zote za kibabe, basi hii ndio yenyewe haswa ya wananchi Yanga kuelekea siku ya kilele cha wananchi Ijumaa. Yanga wameripoti kumaliza kuuza tiketi za VVIP siku kadhaa kabla ya siku ya tukio, siku takribani 4 kabla ya siku ya tukio. VVIP tiketi moja gharama yake ni shilingi 600,000 na zilikuwa tiketi 150. Kwa taarifa ya Yanga ziliisha mapema mapema sana. Kwa lugha nyingine, Yanga kupitia hizi tiketi za VVIP 600,000 kila moja, maana yake milioni 90 imeshapatikana kupitia mauzo ya tiketi hizo tu. Lakini cha kushangaza zaidi ama cha kuwapa moyo zaidi management ya Yanga, benchi la ufundi la Yanga, ni kwamba na zile zinazofuatia kwa daraja baada ya VVIP zinazofuatia zinaitwa Royal Tickets, zenyewe 300,000 kila moja, nusu ya bei ya VVIP, nazo tayari zimeshauzwa zote, sold out, siku kadhaa kabla ya kufikia siku ya kilele cha wiki ya mwananchi ambayo ni Ijumaa. Maana yake ni nini? Zilizobaki ni tiketi nyingine za shilingi 50,000, 30,000, 15,000, 5,000 mzunguko. Ni juu ya wananchi Yanga kutekeleza wajibu wao katika tiketi zilizobakia za madaraja mengine kuhakikisha uwanja unajaa kama ilivyokuwa kwa watani zao wa jadi Simba, ambao katika siku yao Simba Day uwanja ulijaa ukafurika watu 60,000 na wengine kukosa nafasi hata ya kwenda kukaa katika siku ambayo walicheza dhidi ya Gor Mahia ya Kenya. Sasa kwa lugha nyingine, hii 600,000 tiketi VVIP ndio unaweza kusema ni tiketi ama ni sold out ya kibabe zaidi, kwa sababu hata watani zao wa jadi Simba tiketi ya gharama ya juu kuliko zote ilikuwa ni ya Tanzanite ambayo moja ilikuwa ikiuzwa kwa shilingi 350,000, na cha kushangaza nayo ndio iliyoanza kumalizika kabla ya tiketi nyingine zote ikiwamo mzunguko ambao ulikuwa shilingi 7,000. VVIP watu 150 kwa 600,000 kila tiketi, milioni 90 ndizo za kwanza pia kumalizwa katika kampeni ya Yanga kuelekea siku ya kilele cha wananchi. Ni sold out ya kibabe haswa. Pengine ni kitu gani kinawapa faraja wananchi Yanga kujaza mapema tiketi ghali na kisha zile nyingine kuendelea kuzishambulia kwa kasi, ikitarajiwa kwamba mpaka kufikia siku ya Ijumaa kilele cha wiki ya wananchi zitakuwa zimemalizika? Ni kwamba Yanga kuna kila dalili kwamba wameimarika zaidi pengine kuliko msimu uliopita. Msimu wa 2024-2025 Yanga mambo yao yalikwenda vizuri sana. Ndio, katika michuano mingi walioshiriki wao walifika mwishoni mwa michuano husika na kutoa ubingwa. Walitoa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo lilikuwa ni mara ya 4 mfululizo. Wakatoa taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB ambalo lilikuwa ni mara ya 4 mfululizo. Lakini wakatoa ngao ya jamii wakiwafunga Azam baada ya kuwafunga watani zao wa jadi Simba katika hatua ya nusu fainali kwenye michuano iliyokuwa na mpangilio wa timu 4 hapo kabla. Hivi sasa wanakwenda kucheza mechi moja tu ya ngao ya jamii Septemba 16 dhidi ya watani zao wa jadi Simba. Lakini kwa msimu uliomalizika ilikuwa ni timu 4 zote za juu katika msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara zilishiriki. Yanga walianza kucheza dhidi ya Simba, halafu fainali wakaenda kucheza dhidi ya Azam. Wakatoa taji hilo kwa mara ya 4 kama nilivyotoka kueleza. Lakini Yanga walitoa taji la kombe la Muungano lililofanyika kule visiwani Zanzibar, wakalibeba. Yanga wakatoa kombe la Toyota lililofanyika kule Afrika Kusini, wenyeji wao Kaizer Chiefs ndio waliocheza nao katika fainali. Kaizer Chiefs inafundishwa na kocha Nasreddine Nabi. Yanga ikawafunga 4-0 nyumbani kwao na kurejea nchini na taji hilo la kombe la Toyota. Yanga ilitoa mataji mengi. Eneo ambalo waliishia njiani ni taji la ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Yanga waliishia katika kundi A, vinara wakiwa ni Al Hilal Omdurman, wa pili wakiwa ni MC Alger, wote wakienda hatua robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga wakimaliza nafasi ya tatu, mkiani wakiwa TP Mazembe. Ni michuano ambayo Yanga hawakufika kilele chake na kutoa ubingwa. Sasa katika msimu unaokwenda huu kuanza wa 2025-26 Yanga ilionekana kufanya vizuri katika mashindano mengi kama nilivyotoka kueleza msimu uliomalizika 24-25, huku ikiweka rekodi kwa kufunga mabao 83 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, idadi ya mabao ambayo tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianzishwe mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza ilikuwa ni rekodi. Lakini bado Yanga kuelekea msimu ujao wanaonekana kuimarisha zaidi kikosi chao wakiwa chini ya kocha mpya huyu Romain Folz. Yanga miongoni mwa wachezaji wapya waliowasajili ni pamoja na mshambuliaji kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huyu ni Andy Bobwa Boyeli.
Lakini pia kuna Celestin Ecua anaichezea timu ya taifa ya Chad, lakini wakimtoa katika ligi kuu ya Ivory Coast ambako alifanya vizuri sana. Yanga wanaye Lassine Kouma ambaye amekuwa kwenye kiwango bora sana msimu uliomalizika 24-25 wakati akichezea Stade Malien na kuiwezesha kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Mali, lakini pia akifanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho ambapo Stade Malien walicheza katika hatua ya makundi, mechi sita za hatua ya makundi alicheza zote. Lassine Kouma yupo, lakini pia katika ongezeko la wachezaji wapya Yanga wamemsajili beki nyota wa watani za wajadi Simba. Huyu ni Mohamed Hussein Tshabalala aliyekuwa nahodha wa wekundu wa Msimbazi Simba. Yumo katika orodha ya wachezaji wa Romain Folz kuweza kuwatumia akihitaji kufanya hivyo. Eneo la kiungo cha ushambuliaji yupo pia Offen Chikola, mchezaji aliyeng'ara sana akiwa Tabora United, sasa yungali Yanga. Guu lake lenye nguvu la kushoto anatarajiwa kuongeza kitu katika eneo la ushambuliaji la Yanga ambako pia wako wachezaji kadhaa nyota wakiwania nafasi kuhakikisha kumshawishi kocha Romain Folz ili kuipa mafanikio Yanga ambayo mbele bado pia inaye Prince Mpumelelo Dube. Hapo unaongeza na orodha ya wachezaji kadhaa nyota waliomo Yanga, mbali na Musa Balakonte ambaye ni ongezeko lingine katika eneo la kiungo, mbali na kina Casemiro, kina Abubakari Ninju, vijana wenye kipaji, lakini Yanga imebakisha wachezaji wake nyota karibu wote waliowahitaji kuelekea mwishoni mwa msimu licha ya shinikizo kuwa kubwa. Baadhi yao ni Clement Mzize Walid, alitakiwa na timu nyingi ikiwemo Esperance de Tunis, Al Masry, Zamalek kwa dau nono, lakini Yanga wakadhibiti uhamisho wake kwa kumuongezea maslahi bora zaidi. Yanga wamembakiza Maxi Mpia Nzengeli, Yanga wamembakiza Peodoh Pacome Zouzoua. Wote hao ni kati ya wale ambao walikuwa wakihusishwa na kutakiwa na timu mbalimbali ndani ya nchi, ndani ya bara la Afrika na wengine nje ya bara la Afrika. Yanga imewabakiza kuhakikisha kocha Romain Folz hakwaziki kwa kukosa wachezaji wenye ubora katika kila nafasi kutimiza mipango yake. Yupo pia Djigui Diarra ambaye pia alitajwa hapo kabla kuhitajiwa na klabu mbalimbali. Ni kwa sababu hii pengine mashabiki, wanachama, wapenzi wa Yanga wanapata jeuri ya kuiunga mkono timu yao, management yao katika kuhakikisha wananunua tiketi kwa wakati, kujaza uwanja ili kwenda kuwaunga mkono na kuwashuhudia wachezaji wao wapya wakitambulishwa katika siku hiyo ya kilele cha wiki ya wananchi. Pengine hii ni ishara njema kwa Yanga kwa msimu ujao 2025-26 na hasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo msimu uliomalizika 2024-25 waliishia hatua ya makundi. Ni sold out ya kibabe sana. Tiketi 150, moja 600,000 zimeisha mapema zaidi kuliko tiketi nyingine zote, lakini za Royal 300,000 nazo zimeisha. Hilo ndio nataka kuambia, kuonyesha kwamba Yanga wamedhamiria. Iliyobaki ni hizo tiketi nyingine. Je, itakuwa vipi Yanga katika siku ya kilele cha wiki ya wananchi? Na je, kwa msimu mpya 2025-26 wakianzia dabi ya Kariakoo Septemba 16 itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.